Unavyozungumzia mabadiliko basi lazima uhitaje klabu ya soka ya Yanga ambayo ipo katika mchakato huo kwa hivi sasa, ama wapo kwenye mpango huo wa kuweza kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Na kwenye mpango huo ama kwenye kuelekea mabadiliko hayo ya klabu ya soka ya Yanga, una taarifa ama nikupe taarifa ni kwanza ni kwamba klabu hiyo tayari ipo katika mchakato wa kujenga studio yake ya kisasa ambayo hii itakuwa ikitumika kuweza kuandaa vipindi mbalimbali ama vipindi vyake vinavyohusu mambo yote ya klabu ya soka ya Yanga. Likoje hili ama mambo yakoje? Basi niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha, wala usijali, nitakupa full details na taarifa kamili kuhusiana na hili, lakini nikwambie kwamba uko sehemu sahihi sana kuweza kufahamu taarifa zote, ziko verified, zina blue tick kwa ajili ya kuweza kukufikia wewe popote pale ambapo unakuwepo. Jiunge kwako, subscribe, na baada ya hapo, ama kama bado hujafanya hivyo, lakini pia ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yeyote yule wa karibu yako. Tufollow kwenye Twitter au Instagram Voice Kitaa TV, na utaendelea kuweza kupatia baadhi ya updates. Ama ni ngumu, basi unaweza kunifollow au kunimention mimi kwenye Twitter pamoja pia na Instagram. Binafsi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Assalamu alaikum. Nazo taarifa njema na taarifa nzuri kwa mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga. Ilianza kama utani, ilikuwa nikikufahamisha kuhusiana na taarifa za Yanga kuweza kumiliki duka la vifaa vya michezo, yani vitu vyote vya kimichezo ambavyo vinakuwa na nembo ama logo ya Yanga vinakuwa vinapatikana katika duka hilo, na tayari Yanga wameshakwisha kuweza kulifanikisha hilo mara baada ya kuweza kuzindua duka hilo kwa mara ya kwanza walivyoleta jezi mpya za msimu huu wa 2021. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa jambo ambalo wamelifanikisha Yanga kati ya yale ambayo wanaendelea nayo ama kati ya yale ambayo yalikuwa yakizungumzwa kwamba yatafanyika, na hilo limeweza kuweza kufanikiwa, Yanga kuweza kumiliki duka la vifaa vya michezo. Kwanza linapatikana katika makao makuu ya klabu hiyo, lakini pia vifaa vyote ama vitu vyote ambavyo vinapatikana katika duka hilo basi vyote vina nembo ya Yanga. Hii ni fahari kwa wanayanga pamoja na wanachama na wapenzi wa klabu hiyo. Sasa pia wakati hilo likiwa limeshakwisha kuweza kufanikiwa, na hayo yote ni katika mabadiliko ambayo Yanga wanaendelea kuweza kuyafanya, na ndiyo hayo, na klabu hiyo inatajwa kuwepo katika mchakato wa kuweza kujenga studio yake ambayo itatumika kwa ajili ya kuweza kuandaa vipindi vyake ambavyo vitarushwa kupitia YouTube channel yao ya Yanga TV pamoja na Azam TV ama kupitia televisheni ya Azam. Na taarifa ambazo ziko nimepenyezewa ni kwamba zina bainisha kuwa ujenzi wa studio hiyo ya kisasa tayari umeshaanza, ambapo uzinduzi wake pia unaweza kuweza kufanyika mara baada ya hilo kuweza kukamilika ama mpango huo kuweza kukamilika. Lakini pia mabingwa hao wa kihistoria kuanzia mwakani wanatajwa kuwa na channel yao maalum ambayo itakuwa ikirusha vipindi vya Yanga muda wote. Na hayo ni mapinduzi makubwa ambayo tunaweza kusema yanakwenda kuweza kutokea sambamba na mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo ya Yanga katika kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vile ambavyo inatakiwa. Na kwa wale ambao pengine walikuwa wanabeza ushirikiano wa Yanga na La Liga lakini pia Sevilla katika kuweza kufanikisha mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa timu hiyo, sasa naweza kusema kwamba wajiandae, kwani watakosa pa kuweka sura zao pale ambapo mchakato wote ama kila jambo litakuwa limeweza kuweza kukamilika ndani ya kipindi cha muda mfupi tu. Kwa hiyo haya ni yale ambayo yanaendelea kuweza kufanyika ama mambo ambayo Yanga wana mpango nayo hapo mbeleni. Tutarajie kuweza kuona pia mambo makubwa zaidi ya haya ambayo yanafanyika kwa sasa, na nafikiri hii itakuwa ni ya kwanza ama kitakuwa ni kitu cha kwanza kabisa kwa klabu zetu kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kama Yanga watafanikiwa kuwa na studio yao, lakini pia kuendelea kuweza kurusha vipindi ambavyo vitakuwa vinahusu Yanga tu ama vinahusiana na mambo ya Yanga. Kwa wenzetu mataifa ambayo yameendelea, sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida sana ama ni jambo la kawaida kwamba kuwa na vipindi kwa maana ya series na nini. Hata ukifuatilia baadhi ya television za klabu, mfano Manchester United, Liverpool na klabu nyingi tu duniani zinafanya hivyo, na vitu vyote vinavyohusu club basi unafanikiwa kuweza kufuatilia kwenye channel ama kupitia vipindi vyao maalum kabisa. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa ni kubwa sana kwa upande wa Yanga, lakini ni kwa maendeleo pia ya klabu kwa ujumla, kwa sababu nafikiri kutakuwa na mfumo wa kulipia ili kuweza kuipata hiyo channel. Kwa hiyo wanaweza kuweza kufaidika kupitia hilo ama kupitia jambo hilo. Tusubiri tuone, ni taarifa ambazo zimeendelea kuweza kupenyezwa, na mimi nimeona ni vizuri pia niweze kukufahamisha ama niweze kukupa updates kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Ndani ya kipindi hiki tutarajie kuweza kuona vitu mbalimbali vikibadilishwa ama vitu mbalimbali vikifanyika kwa uhakika wa asilimia zote 100. Nimekupa mfano tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha kuwa na duka la vifaa vya michezo. Kwa hiyo nafikiri mengi zaidi yanawezekana kuweza kufanyika. Kama hilo limewezekana, lipi litashindikana chini ya udhamini mkubwa wa GSM. Big up sana kwako Sauda 123. Big up sana Sauda 123 kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Steven Nchimbi aliniwishi bana birthday, na wengine wengi ambao pia waliweza kuweza kunitakia baraka na fanaka katika kumbukumbu yangu ya siku ya kuzaliwa, ilikuwa ni siku ya jana. Big up sana kwako Steven Nchimbi, lakini pia big up sana kwa Patrick Dominic kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Anasema kwamba Yanga kwa ukweli mwaka huu ubingwa ni lazima, but mimi naona timu bado haijakaa vizuri kabisa wakati wa mbele forward. Na mimi pia haya anasema kwamba nakupa hai bro, siku kama ya leo kuzaliwa, Mungu akupe maisha marefu. Asante sana Patrick Dominic. Lakini pia nitoe big up sana kwa Zaruna Mwanajimba pamoja na Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema, jiunge kwa kusubscribe.
Wape salamu.